Karibu tuendelee na taarifa. Baraza la magavana limeafikiana na hazina ya kitaifa kuwa mgao wao wa fedha wa mwezi Machi utatolewa tarehe 15 mwezi huu. Haya yanajiri siku chache baada ya Rais Ruto kupitisha kuwa kaunti sasa zitakuwa zikipokea shilingi bilioni 383. Baraza hilo pia limesema kuwa limewachagua magavana saba wataotakiwa kujihusisha ama kuhusisha Rais Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga katika mazungumzo ili kusitisha maandamano yanayoathiri shughuli za kibiashara hapa nchini.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kupitisha kuwa kaunti zitapata mgao wao wa fedha wa shilingi bilioni 385, baraza la magavana likiongozwa na mwenyekiti Anne Waiguru ambaye pia ni gavana wa Kirinyaga limetangaza kuwa wameafikiana na hazina ya kitaifa kuhusu ugavi na kutolewa kwa fedha hizo kwa wakati mwafaka.
We have agreed with the National Treasury that they will be prompt in ensuring timely disbursements to counties. Additionally, it has been resolved and agreed with the National Treasury that the March allocation will be disbursed by 15th of May 2023 and the April allocation will be disbursed by end of May. The disbursements for May and June will be issued in the first 2 weeks of June to allow counties to absorb these resources within the financial year.
Hii inafuatia vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa ambapo kaunti zilicheleweshwa kupata mgao wao kwa miezi 4 mfululizo, huku muungano wa Azimio ukitishia kufika mbele ya hazina ya kitaifa. Wiki iliyopita magavana walikuwa wametoa makataa ya mgomo wa siku 14 wakitaka serikali ya kitaifa kutoa pesa za kaunti.
Since the Council's notice on this matter issued on 24th April 2023, the National Treasury has so far disbursed the February 2023 allocation amounting to Kenya shillings 31 billion and 431.45 billion to the 47 counties. Currently, the outstanding monies owed is Kenya shillings 29.6 billion owed to 47 counties for March 2023 allocation.
Huku maandamano yakitishia kulemaza shughuli nchini, baraza hilo sasa limesema kuwa limechagua magavana ili kusaidia kufanya mazungumzo na kuhakikisha uafikiano kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga.
In this regard, the Council notes with concern that the ongoing conflict between the two political divides that continues to have a negative impact on counties. To this end, we have formed a 10-member committee comprising of the Council Executive Committee, which is the chairperson of the council, Governor Anne Waiguru, the vice chair, Governor Ahmed Abdullahi, and the whip, Governor Stephen Sang, and 7 governors, namely.
Magavana pia wameanzisha ujiandikishaji kwa wanaotaka kuhudhuria kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Eldoret. Brian Amwai, Look Up TV.